Kuna story kwa hapa inasema "Rogue officers costing taxpayers millions over trumped up charges." Rogue officers, they are ni officers ambao wana abuse their power by maybe illegal arrest, let's talk of excessive force ama corruption.
Yes.
Ati sasa story inasema wanafanya wananchi pesa zenye wanatoa kama tax zitumiwe kucompensate wenye wameshikwa.
Yeah.
Juu kama ukishikwa na ilipatikana hakukuwa na evidence na ulishikwa maybe in an illegal way, the court ina kucompensate. Yeah, juu hapa kuna story inasema kuna watu kadhaa wameshikwa ama walishikwa. Bernard Macharia and his friend Isaac Nderito were going about their business at Kwa Amos Shopping Center in Bahati, Nakuru County, when the Kabatini location chief assaulted them without provocation. Na wanasema they reported the assault to Bahati Police Station on March 6, 2013. The officers promised to take prompt action against the chief. Thereafter, the two visited the station on numerous occasions, seeking to know what action had been taken against the administrator, but there was no development. Ni kama watu wanashikwa tu, unaambiwa kuja tu na hujui ni nini ambayo umefanya. Na sasa hapa judge, there's a Justice Hedwig Ong'udi anasema no evidence was tendered by the Inspector General by police, DPP and the AG on how the decision to arrest and charge the petitioners was arrived at.
Yeah.
Na naona hapa kuna watu ambao walicompensatiwa 2024, that still in Nairobi last month, 11 protesters were awarded 200,000 each by High Court as compensation for violation of their rights by the police during the 2024 anti-government demonstration against tax hikes.
Yeah.
Kumaanisha watu wanashikwangwa tu lakini hawaambiwi the reason why they are being. Unajua kuna ile constitution inasemanga ukishikwa lazima uambiwe why, lakini tunaona that kwamba kuna watu wanaitwa hapa the rogue police officers ambao wanatukamata watu lakini hawaambii the reason why they are doing so, and it shows that it is very wrong for the police officers now that tunawaaminia watu protect, lakini wao ndio wanakuja kukamata watu bila kuambia the reason.
Yeah.
So ni vizuri ukikamatwa, ambia polisi akwambie why are you doing that, na mkifuatilia ni vizuri watu wapewe the information. Tunaona hapa kuna watu ambao wanasema hawakuambiwa ama they tried to follow up but they were not told the reason why they were arrested.
Yeah. Unajua that is unajua knowledge and information is one of the key thing, eh?
Yes.
I would wish kungekuwa na more civic education, eh? Ya kueducate our people on their own rights.
Yeah.
Violation of your rights, limitation of your own rights, na ingekuwa mzuri sana. Kuna that's why tuko na independent institution ambayo inaitwa IPOA, ambayo that is kukiwa na issue, because sometimes unaona inakuwa ni very hard because ukiangalia kulingana na ile information ambayo umesoma hapo, ni chief ambayo amekuwa indicated pale na ameenda na hao ameenda kureport nao kwa, so ameenda kushtaki government kwa sababu huyu chief ndio huwa anaita hao maskari wakuje washike watu fulani pale.
Yeah. Yeah. Kwa government. Yeah. Yes.
So unaona hawa wawili wanajua vile sheria huwa inafanya, lakini huyu mwananchi mwenye ameenda that is kuandikisha statement hajui.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo so utakuta ya kwamba hii information ataambiwa wewe enda tutashughulikia.
Yeah.
So akisema wewe enda tutashughulikia na hakuandika pale kwa hiyo, unajua kama angeandikisha kwa hiyo na saizi that is saizi naona kuna hizo digital ambazo ziko pale hadi kwa police station, eh.
Wenda ni hivyo. Yeah.
So kama haijakuwa recorded, hiyo mambo itapotelea pale.
Hii hapo tu.
But kama wangeenda maybe na warekodi vizuri na waseme kuko hii na hii na hii na hii na hii, hiyo shughuli maybe ingeweza kushughulikiwa, because this is not the first time ambayo tumeona some people that is wakiwa that is some civil servant wakimisuse.
Yes. Yeah.